Hatimaye mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu pamoja na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga waliokuwa wakitumikia kifungo gerezani wameachiwa huru. Sugu na Masonga wameachiwa huru majira ya saa 1:30 kutokea mlango wa nyuma wa gereza, huku viongozi wa kitaifa wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakimsubiri nje ya lango kuu la gereza la Ruanda. Mbeya Yetu Online TV imefika moja kwa moja nyumbani kwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu na kukutana na hali hii.
Mimi ni mfungwa wa kisiasa namba 219 2018 gereza kuu la Ruanda. Kwa hiyo najisikia shujaa kuingia kundi la wafungwa wa kisiasa duniani, kina Mandela, kina Obasanjo, kina Khodorkovsky wa Russia. Ya ingawa ni kwa muda mfupi, lakini feeling zile za alichokuwa anajisikia Mandela wakati yuko ndani, alichokuwa anajisikia Obasanjo wakati yuko ndani, katikati ya usiku, in the middle of nowhere, familia ipo, ile feeling nayo. Na zaidi niwape pole wana Mbeya wenzangu, kwa sababu wao walifungwa kimoyo, mioyo na saikolojia. Mimi nilifungwa mwili. Ukifungwa mwili unachohitaji mle ndani msosi tu. Saa 9 ufungiwe, uendelee kutafakari kwamba nchi imefikaje hapa. Lakini nawapa sana wana Mbeya pole kwa hatua ya sasa. Mengi tutaongea baadaye kwenye press kama alivyoongea mwenyekiti. Nawapa pole sana wana Mbeya kwa kufungwa mioyo yao na saikolojia yao. Niendelee kuwasihi tu kwamba waendelee kuwa watulivu, na nimefurahi kwamba tulivyowasihi wawe watulivu baada ya kifungo hichi batili walifanya hivyo, na ile ilikuwa ni dalili kwamba bado tunasikilizana. Tuendelee kusikilizana, na shukrani kwenu pia makamanda, chama, mwenyekiti, umekuwa unafuatilia tulivyokuwa ndani muda wote. Kama ulivyosema, wapenzi wetu, wake zetu na familia zao wamekuwa mbele zaidi, familia zetu zimekuwa mbele zaidi. Wanahabari wa Mbeya mmekuwa mnafuatilia zaidi kinachoendelea na wengine kuja kutuona kina Mwaisango. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo yani tunamshukuru kila mmoja, hatuwezi kwa kweli hata kama nilikuwa sigombe nasema labda 2020 niangalie namna gani kitendo hichi kimeonyesha kwamba yani mmeonyesha kwamba tuko pamoja na mmenilazimisha kugombea tena 2020 kwa namna ya kipekee. Na ndio maana huwa nilikuwa namwambia Masonga ndani, kama mimi ningekuwa in charge ningemfuta kazi mtu aliyekuja na hii idea ya kumfunga Sugu na Masonga, kwa sababu ilikuwa ni idea mbaya, idea ya kumpiga teke chura. Kwa hatua ya sasa naomba niishie hapa.
Ukiwa muongo hautakwenda gerezani, lakini ukiwa mkweli utakwenda gerezani. Sasa it's you kuchagua kuwa mkweli au kuwa muongo. Sasa sisi tumeamua kuchagua kuwa wakweli.
Ni takribani siku 72 ambazo mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu amekaa ndani, hatimaye yuko nje. Kutoka hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.